Kuwa na my brother ambaye ni late Moses Lesiamon Ole Mpoe.
Tukatokea senda ya Mshalami.
2010 December, Egerton graduation tarehe 3.
Nilikuwa na balance na karibu tuanze mtihani. Akanipigia simu akiwa gate ya Egerton.
Karudi. Wakati nilirudi nikamuuliza ati nini, unasikia ndugu yako alihijackiwa?
Tulikuwa na gari kama tatu nne mbele yetu, sisi ndio gari ya tano.
Akaniambia enda angalia msee, gari ya msee imetekwa nyara Soilo.
Na nilisikia tayari ashauawa. Kuna watu nilikuta mahali inaitwa Mauche.
Ilipigwa hii parsa yule kitu akapita kwa kiti, kwa maana hata yeye ilikuwa left.
Sasa nikajua tu amemuua.
Tukaangaliana kwa left pande hiyo, tuangalia macho kwa macho, nilipika mimi marisasi hapo uso.
Niliandikisha hii taarifa, mashahidi wakaanza kukuja kuandikisha.
Alikuwa anakosana na alikuwa anaajiriwa na wengine, maadministrator wengine na wengine wanampiga.
Nilipika mayowe.
Joseph Ole Mpoe, a brother to Moses, says days after the brother had been shot dead, he was asked by the police to make changes to his statement to police investigators.
Nikaandikisha taarifa na nikafunziwa niandike Edda Wanjiru na watu wengine. Wakati niliandikisha hii taarifa, mashahidi wakaanza kukuja kuandikisha.
Why were police investigators going the extra mile of protecting the will-be killers of Moses Ole Mpoe and his friend Parisai Ole Kitu?
Alikuwa ameniambia amehofia maisha yake, na tukaenda na yeye mpaka hapo kwa CID tukaandikisha taarifa, na kulikuwa na message alikuwa ametumiwa, tukaandikisha hiyo mataarifa yote. Sasa baada tuliandikisha taarifa kama leo, within 3 to 4 days ndiye akauawa. Message ilikuwa inasema, wewe Moses, kama hautaondoka kwa shamba la Modhera utaona cha mtema kuni.
Police never acted on the threats made on the slain father of five. What followed was even more alarming.
Operation ya 2010 ya CID Opsa headquarter yanajua kitendo yetu ilikuwa imeendelea namna gani. Bana nasema hivyo. Inasema sababu gani? Sababu gani hii ilikuwa CID ikijaribu kufuata sisi, yeye si anasema mimi hapana nataka hiyo kesi wanaepa na anapigwa transfer yote. Kwa nini ilikuwa anapigwa transfer yote? One station 27 wanapigwa transfer safari moja, na sio transfer ilikuja ya kaunti kama ya Nakuru yote kusema na afanywa transfer yote, transfer ya kabla na ni CID.
The shoddy police investigations, coupled with a massive cover-up, we see the charge of murder against the 7 accused persons collapse. After 4 years on trial, Edda Wanjiru Koinange, Nicholas Ngetich, Johnston Sigei, Stephen Mwanga, Sanaga Mbukoi, Kiragu Macharia and Juno Mbiu were set free. The prosecution had failed to prove the murder charges against the 7.
In her ruling, Lady Justice Helen Omondi singled out the prosecution for shielding the real killers of Moses Ole Mpoe by presenting in court underwhelming evidence. The judge charged that the prosecution had failed to produce in court numbers used by unknown people in threatening the slain land rights defender. Despite the police gunning down Samson Ole Mpoe's killers and evidence from the defense corroborating that of the widows of the slain killers, the Criminal Investigations Department failed to produce in court the murder weapon recovered from the man they had gunned down in cold blood. It is not clear whose gun the killer used to execute Moses Ole Mpoe and who sent him to do so.
Wenye waliua babangu bado hawajai shikwa na they enjoy the freedom of everywhere, and even now they are intimidating us.
Serikali ya Kenya watusaidie tupate haki. Ningependa pia kuuliza director ya Public Prosecution, hii kesi ichunguzwe upya sababu hatukuridhika. Director ya CID pia ningependa kumuomba hii kesi ichunguzwe upya, sababu sisi tulinyimwa haki yetu na tulinyimwa tukiona kwa macho.
The Director of Public Prosecutions at the time, Keriako Tobiko, directed the police to initiate fresh investigations into the murder of Samson Ole Mpoe. Almost 8 years later, the Criminal Investigations Department has not commenced investigations into the murder of Moses Ole Mpoe as directed by the DPP. Casefiles has learned that despite family members of the slain activists making several trips to the CID department in Nakuru with fresh information about the murder of the slain activist, police have not moved an inch. Casefiles is in possession of information that the real killers of Moses Ole Mpoe are still at large, and despite the information being in the hands of the County Criminal Investigations Department, nothing has moved.
Sikuwa na haja ya kuua marehemu. Ile kitu mimi nilisikia mbaya sana, nilisikia roho yangu imechafuka kwa sababu nilishindwa hii mambo ilitoka wapi. Sikuwa na haja kuua marehemu hata kidogo, sababu ni mtu ya klani yetu, ni mtu ya jirani yangu, ni marafiki yangu. Hata huyo anaitwa Ole Kitu, yeye mwenyewe alikuwa analima shamba yangu mpaka saa hii hii, watoto yake bado analima shamba yangu. Hatujawahi kosana ate hivi ate tulikuwa tumekosana hata siku moja. Ni kitu ilikuja mpaka ile kitu mimi nilishindwa ilitokea wapi.
Sanaga Mbukoi, who spoke to Casefiles a few years back, has since died. The plan by the government to settle internally displaced persons on the 4,000-acre piece of land failed, so was the massive 4 billion shillings at stake.
Baadaye wakaniambia mimi niandike statement mkubwa ya CID, nikaletewa simu ati niongea na mtu ati ni mkubwa ya CID. Wamesema niandike statement kwa maana niliambia mimi naogopa kuandika statement kama hakuna wakili yangu, kwa maana sijakuwa sipendelei nyinyi kabisa. Wakati niliandika statement nilienda na wakili yangu na tukaandika statement kama wakili wangu wako, na nikaambia anitolee photocopy juu mimi nilikuwa na doubt na hawa. Na kudoubt na hawa namna gani? Investigation officer wale walikuwa wanachunguza kesi yetu wakati hiyo maneno ilitendeka, wakati wanaendesha hiyo maneno akapigwa transfer yote zaidi ya 27 Nakuru CID yote Nakuru yakapigwa transfer yote kiwewe. Sasa wale watu wanakuja tena kwa investigation officer ni wageni, wale wengine wageni ambaye hata waelewani nini naenda. Wakikaa kidogo sijui ni nini wanaogopa, kwa maana walikuwa na kitu wanaogopa kidogo juu unaona Hata watu wengi sana anataka kusafisha mkono kusema mimi hapana nataka hiyo kesi, mimi hapana nataka hiyo kesi.
Mbiyu Koinange's widow, Edda Wanjiru Koinange, Nicholas Ngetich, Johnson Sigei, Stephen Mwanga, Kiragu Macharia, and Njue Mbiyu are back in court facing the less charges of attempted murder. They are accused of trying to kill the only survivor of the highway gangland executions. The lawyer, Paul Mwita, since told the court the charges against the 7 are a waste of time. Could the police department be keeping busy the 7 accused people as the real masterminds bury the truth even further? The family of Samson Ole Mpoe are still seeking for answers 8 years later, an elusive undertaking that is taking a toll on the family. Those who had something to do with the actual killing of Moses Ole Mpoe are since dead, but those who masterminded his killing are still at large. The land question that continues to do communities in Mau Narok region is still taking root. Case Files, Mpoe Survivors, is still a case open. Dennis Onsarigo for Case Files.